Malaria ni ugonjwa unaotisha maisha unaosababishwa na vimelea. Ugonjwa huo hutokea hasa katika hali ya hewa ya kitropiki na ya joto. Dalili kuu ni pamoja na homa, maumivu ya kichwa, baridi, kutapika na kuendesha. Ikiwa hautatibiwa kwa wakati unaofaa, unaweza kusababisha homa kali na wakati mwingine mauti. Katika maeneo makavu, watu wengi kwa kawaida hujenga kinga kiasi. Hii inaweza kupunguza athari za mlipuko mkali wa malaria. Watoto wadogo ndio kundi lililo hatarini zaidi kwa ugonjwa huo. Matibabu yanapatikana kwa wale walioambukizwa ugonjwa huu. Kwa kawaida, dawa inayotokana na artemisinin huunganishwa na dawa nyingine ya kuzuia malaria ili kupunguza hatari. Malaria huambukizwa na mbu jike aina ya Anopheles ambao hujitokeza kwa wingi nyakati za usiku. Baada ya kuuma mtu aliyeambukizwa, kisha mbu huyo hueneza vimelea kwa mtu mwingine. Kwa hivyo, maambukizi yanahusishwa sana na uwepo wa mbu. Maambukizi ni makali zaidi wakati na baada ya msimu wa mvua. Utumiaji wa dawa za kunyunyizia wadudu na vyandarua vilivyotibiwa ni njia mbili mahususi za kupunguza maambukizi katika maeneo hatarishi. Shirika la Afya Duniani linapendekeza chanjo ya RTSS iitwayo Mosquirix. Mnamo mwaka 2020, kwa sababu ya matatizo yaliyosababishwa na janga la Uviko 19, idadi ya vifo kutokana na ugonjwa wa malaria iliongezeka hadi 627,000.